Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani ziwe kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ni rahmatan lil alamin, ambaye ni rehma kwa viumbe vyote. Malengo ya mimi kusimama hapa ni kwa ajili ya kufanya tarjama ama kutafsiri khutba ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali, Allah amhifadhi. Na anwani ya khutba yake inasema, itazungumzia wale wanaozembea kutekeleza faradhi ya hija. Sote tutambua ya kwamba tumebakiza muda mchache sana kuweza kufikia mwezi wa hija, mwezi ambao ibada ya hija inatendeka ndani yake. Asa Sheikh anahitaji kutuzindua sisi sote tuweze kujiandaa vyema kabisa kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Sheikh baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kwamba hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kama sote tunavyojua ya kwamba hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Lakini pia hija ni miongoni mwa faradhi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha kwa waja wake. Sote twajua ya kwamba imethibiti katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na katika aqwalul ulama ya kwamba hija ni lazima. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba na ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia watu kwenda kuhiji katika nyumba yake. Lakini hija inakuwa ni kwa yule ambaye ana uwezo. Yani wewe utakapokuwa na uwezo, tambua ya kwamba hija kwako wewe sio jambo la khiari, bali ni jambo la lazima kama vile ilivyokuwa ulazima wa swala. Lakini kama uwezo hauna, ni kwamba wewe hija kwako wewe sio lazima. Lakini pia tutambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba yeyote ambaye atakayepinga jambo hili la hija akaona kwamba si lolote si chochote, halina ulazima wowote ule, ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana shida na viumbe. Allah sio kwamba anatuhitajia sana sisi, Allah sio kwamba anatuhitajia sisi, bali sisi ndio ambao tunaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ana tafsiri aya hii ya kwamba yeyote ambaye atakayepinga na kuona si lolote jambo la hija atambue kwamba amekufuru, sio Muislamu. Ukifa na hali hiyo, jua kwamba wewe sio Muislamu, ukafa na hali ya kuwa unapinga ibada ya hija. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye hazungumzi kwa utashi wake, anazungumza kupitia wahi ambao anapatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi watu, bila shaka mmefaradhishiwa hija, basi nendeni mkahiji. Nendeni mkahiji ndugu zanguni Waislamu, kwa sababu hija ni lazima kwenu nyinyi na wala sio jambo la khiari. Pale ambapo utakapokuwa na uwezo, jua kwamba lazima ukahiji na sio jambo la khiari. Na anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anasimulia ya kwamba yeyote ambaye atakayeweza kwenda kuhiji, ana afya njema, lakini pia uzima anao, Uwezo wa kimali anao, akawa ana uwezo wa namna hii, akaacha kwenda kuhiji, basi atambue ya kwamba mimi sielewi amekufa ni Yahudi, yani akafa na hali hiyo, anasema kwamba sielewi atakuwa amekufa ni Yahudi ama atakuwa amekufa ni Nasara. Haya ni makemeo makubwa sana. Yani wewe una uwezo, lakini kwa sababu unazipenda sana mali na unaona kana kwamba wewe utabaki katika ulimwengu huu, ukapuuzia na ukaacha kabisa kwenda kutekeleza ibada ya hija, na ukafa ukiwa na hali hiyo, hujaenda kutekeleza ibada ya hija, basi Umar anasema mimi sielewi atakuwa amekufa ni Yahudi mtu huyo ama atakuwa amekufa Nasara. Haya ni makemeo makubwa kwa Muislamu aliyekuwa na akili salama, atakuwa na mazingatio makubwa sana kupitia maneno ya huyu sahaba mkubwa kabisa. Enyi watu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiye aliyetuumba sisi na akaumba ulimwengu na akaumba kila kitu katika dunia hii. Mwogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anasema, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na itazame nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wewe kama Muislamu uliokuwa salama wa kiakili, jiulize nafsi yako imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ana habari juu ya yale tunayoyatenda. Allah subhanahu wa ta'ala anatambua ya kwamba una mali wewe, anatambua ya kwamba una uwezo wewe wa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa nini unaficha ficha? Kwa nini hutaki kwenda kutekeleza ibada ya hija? Lazima utambue kwamba ibada ya hija ni lazima kwako wewe, ewe Muislamu ambaye uliokuwa na uwezo. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ni lile jambo la kwenda kutekeleza ibada ya hija, na sio tu swala, bali pia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe Muislamu kuthubutu na kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kufanya hivyo utakuwa umetekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia utakuwa umeifanyia wema nafsi yako, kwa sababu hija utakayoifanya itakuwa na manufaa kwako wewe ndani ya maisha haya ya dunia, lakini pia na maisha ya akhera. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue ya kwamba hija, ibada ya hija ina fadhila zake, tena fadhila zilizokuwa nyingi sana. Tutaeleza baadhi tu ya fadhila za ibada ya hija. Fadhila ya kwanza kabisa, ndugu yangu Muislamu, ni kwamba hija inavunja kabisa na kuondosha madhambi yaliyokuwa kabla ya hija. Ushirikina, ukafiri, umefanya vile na vile, madhambi mengi kabisa ambayo umeyafanya, ukaamua kwenda hija kutekeleza ibada ya hija, katika ambayo utakayoyapata ewe Muislamu ni kwamba wewe yale yaliyokuwa kabla ya hija uliokuwa umeyafanya makosa mengi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea wewe, unakuwa umesamehewa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alipata kumwambia Amru ibn al-Asi, akamwambia kwamba hivi hutambui ya kwamba Uislamu unavunja iliyokuwa kabla yake? Yani kwamba utakapoingia katika Uislamu yaliyokuwa kabla ya kuingia katika Uislamu yanakuwa yamefutika. Lakini pia na kuhama kutoka katika mji ambao ni wa kikafiri kwenda katika mji wa Uislamu ni sababu ya kusamehewa iliyokuwa kabla yake. Na pia hija nayo inavunja na kuondosha iliyokuwa kabla yake. Kwa hivyo wewe Muislamu, katika kutekeleza ibada ya hija unapata fadhila nyingi sana. Sisi sote tunajua ni wakosaji, hakuna aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hautokuta Muislamu aliyekuwa salama akasema kwamba yeye kakamilika. Hakuna aliyekamilika, hata uwe shekhe kiasi gani, hakuna aliyekamilika. Ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama unahitaji hayo makosa ambayo uliyoyafanya mengi Nenda katekeleze ibada ya hija ili aweze kuondoshwa makosa hayo. Lakini kama hautotekeleza ibada ya hija, ni kwamba utakuwa na hali iliyokuwa mbaya kabisa. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa fadhila za hija ni kwamba huyu haji anarudi siku hiyo kama vile alivyokuwa amezaliwa na mama yake. Yaani ukishamaliza ibada ya hija sasa unarejea kwenu. Wewe kule unavorudi, wewe unarudi kama vile ulivyokuwa umezaliwa na mama yako. Haukuwa na kosa hata moja. Unakuja ukiwa msafi, unaanza kufunua ukurasa mpya wa madhambi. Na sio maneno yangu, bali ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi kabisa, hadithi ya Abi Huraira, Allah amridhie. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakayehiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na hakufanya ama hakuzungumza machafu, pia hakufanya machafu ndani ya hija, akatekeleza ibada ya hija kiukamilifu kama vile ambavyo sheria inavyotaka, aelewe ya kwamba anarejea kama vile alivyokuwa amezaliwa na mama yake. Ndugu yangu Muislamu, pia katika fadhila za hija ya kwamba hija ina mfanano na jihad, aljihadu fi sabilillah. Hija ina mfanano na haj, na jihad. Katika hadithi ambayo amepokea Aisha, Allah amridhie, anasema nilimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume, unaona ya kwamba jihadi ni bora ya matendo. Sasa kwa nini na sisi tusiende kupambana, tusiende kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akamwambia hapana, lakini bora ya jihad, jihadi iliyokuwa bora kabisa ni hija iliyokuwa safi, hija takatifu. Ukaenda ukahiji, yaani umehiji kama vile sheria inavyokutaka. Na hapa tunapata fundisho ya kwamba unapotaka kwenda kuhiji jifunze kwanza, sio unafika kule unaanza kufanya vituko vya ajabu ajabu. Nenda ukiwa tayari umejifunza ibada ya hija. Hivi ndivyo inavyotakikana. Lakini kuna baadhi ya watu anaenda hija haijui ibada ya hija ikoje, matokeo yake anafanya ibada ya hija anavuruga vuruga, anarudi hakuna alichokifanya. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa fadhila za hija ni kufaulu kwa kupata matakwa ya ambayo ni makubwa kabisa, ambao wote tunayahitaji matakwa hayo. Na ni yapi? Ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nani katika Waislamu asihitaji pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna. Sote tunatamani sana kuja kuyapata maisha ya raha, maisha yasiyokuwa na karaha, maisha ambayo hakuna kupata makero kama haya ambayo tunayapata katika maisha haya ya dunia. Kwa hivyo utakapofanya ibada ya hija kiukamilifu, miongoni mwa fadhila utakazozipata utapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abi Huraira, Allah amridhie, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema haji iliyokuwa takasifu, haji safi kabisa, haina malipo isipokuwa ni pepo. Yaani utakapofanya ibada ya hija kiukamilifu, wewe hakuna utakacholipwa isipokuwa utapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna atakayepata pepo ya Allah bila kuridhiwa, ya kwamba tayari utakuwa umeridhiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pana ulazima na umuhimu mkubwa sana kwa Muislamu ambaye anajiweza aweze kwenda kutekeleza ibada ya hija. Miongoni mwa fadhila za hija, ndugu yangu Muislamu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hiyo hija ni sababu ya wewe kuachwa huru na moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitekeleza ibada ya hija kiukamilifu, Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hija kuwa ni sababu ya kuachwa huru na moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, tuende kutekeleza ibada ya hija kwa kila ambaye anaweza, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua mwenyewe, kweli mimi uwezo ninao na sijaenda kutekeleza ibada ya hija, nina umuhimu wa kwenda kuitekeleza, kwa sababu nisipofanya hivyo nitakuwa nina hali mbaya. Ndugu yangu Muislamu, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala, mtambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajailazimisha hija katika umri wako wewe mwana wa Adam, isipokuwa ni mara moja. Yaani ukienda kutekeleza ibada ya hija mara moja, ile mara ya kwanza tayari wewe ulazima umeondoka. Kama utaenda mara ya pili sio lazima, ni sunna, utakuwa umetekeleza. Mara ya tatu sawa, nenda, lakini ile mara ya kwanza inakuwa ni lazima wewe ambaye una uwezo wa kwenda hija. Ndugu yangu Muislamu, ni lazima utambue ya kwamba pia kule kufuatisha hija na umra, ama ukafanya umra kisha hija, ibada zote hizi mbili ukazitekeleza utakapofika kule, ni miongoni mwa wewe riziki yako kukunjuliwa, riziki yako inakuwa pana. Ni nani ambaye hapendi riziki yake iwe pana? Ni nani ambaye hapendi ufukara kuondoshwa kwake yeye? Ufukara ni udhalili. Wangapi tunadhalilika kwa sababu ya ufukara? Watu wangapi wanapata udhalili kwa sababu ya ufukara? Sasa miongoni mwa vinavyosababisha ufukara uondokane kwako wewe na wewe pia ukunjuliwe katika riziki yako ni wewe kule kufuatisha kati ya hija na umra, ukatekeleza ibada hizi ambazo zina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Lakini pia ibada ya hija ukifuatisha na ibada ya umra, ewe Muislamu, ni kwamba unasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fuatisheni kati ya hija na umra, hakika viwili hivyo vinaondosha ufukara. Mwelewe ya kwamba ewe Muislamu, huyu anayezungumza sio kama mimi na wewe. Huyu ni mjumbe wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba. Sasa anayezungumza maneno haya ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia yeyote ambaye atakayefuatisha kati ya hija na umra itakuwa ni sababu ya yeye ufukara wake kuondoshwa. Sote tunatamani tusiwe mafukara, kwa sababu ufukara ni hatari sana na haufai kabisa. Ndugu yangu Muislamu, pia Sheikh wetu anaendelea kusema ya kwamba hakika haji, yeyote ambaye tayari ametekeleza ibada ya hija anakuwa katika dhamana yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa upo katika mdhamana wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakulinda. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema watu wa aina tatu watakuwa katika mdhamana wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa watu hao ni yupi? Ni mtu ambaye ametoka kwenda kutekeleza ibada ya hija. Hutaki kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa katika mdhamana wa Allah? Naamini kwamba unataka. Sasa nenda katekeleze ibada ya hija. Tuache kufanya mazoea, tuache kule kuzembea kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ndugu yangu Muislamu, kipi ambacho unakitaka zaidi ya hiko? Ni kipi ambacho unakitamani? Kipi unakitaka zaidi ya hivyo ambavyo nimekwisha vieleza? Hutaki kweli kwenda kutekeleza ibada ya hija na hali ya kuwa uwezo unao? Hivi kweli unamficha nani? Allah anatambua katika akaunti yako una kiasi gani. Huenda hicho ulichokuwa nacho kinatosheleza kwenda kutekeleza ibada ya hija. Sasa unaona kwamba ukibakisha basi ndio utaendelea kuwa tajiri. Hapana, nenda katekeleze ibada ya hija, kwa sababu ibada ya hija sio hiari, ni lazima kwako wewe, kwa sababu tayari uwezo unao. Khutba ya kwanza imeishia hapo. Khutba ya pili, Sheikh anaendelea kusema ya kwamba enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tahadharini sana na mtahadhari mno kuzembea kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu ibada ya hija ni faradhi ama ni lazima. Ni lazima kwa mtu gani? Kwa mtu ambaye ana uzima, afya pia unayo, mali unayo, amani ipo ya kutoka pale ulipo na kuelekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia kurejea, amani ipo. Atahadhari sana mtu wa namna hii akaacha kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu ibada ya hija ina faida zilizokuwa nyingi, ewe Muislamu. Kwa hivyo tujilazimishe sana, ukiwa una uwezo, ewe Muislamu, sio jambo la khiari kwenda kutekeleza ibada ya hija, ni jambo la lazima. Hutakiwi kubembelezwa, unatakiwa uamrishwe uelekee kwenda kutekeleza ibada ya hija.
Na ukifa ukiwa na hali hiyo, hujaenda kutekeleza ibada ya hija, Umar ibn al-Khattab anasema sielewi mtu huyo aliyekufa na aliyokafa ni Yahudi ama kafa Nasara. Tuende kutekeleza ibada ya hija. Ndugu yangu Muislamu, wanawachuoni wetu waliokuwa wakubwa kabisa wanaeleza ya kwamba hija ni lazima. Hija sio hiari. Hija ni lazima kwa kila ambaye ni mukallaf, ana akili, lakini pia ni baligh, amekwisha baligh. Hija inakuwa lazima pale ambapo uwezo atakuwa nao. Wewe kama uwezo unao wewe, hija sio jambo la khiari, ni jambo la lazima. Wanaochuoni nao wanatilia mkazo kuhusiana na jambo hilo, na ni jambo la kufanyiwa haraka, na sio wewe yani unafanya taswifu, ngoja ngoja nitafanya tu, mwakani nitaenda, mwakani umefika, ngoja mwakani nitaenda, biashara zimenibana. Sio jambo la kuweka taswifu, nitaenda nitaenda, hapana, ni lazima. Yani ukishakuwa na uwezo tu pale pale, wewe ni lazima kwako uende kutekeleza ibada ya hija, na sio jambo la khiari kwamba nitaenda mwakani, nitaenda mwakani. Wewe hauna mkataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wewe mwakani utafika. Kwa hiyo lazima utekeleze ibada ya hija pale ambapo tayari vigezo vimekwisha timia. Ndugu yangu Muislamu, anasema Ibn Abbas, yeyote ambaye atakayepinga ibada ya haji atakuwa amekufuru. Wewe Muislamu ukafanya bwana hija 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 ya nini? Mimi acha nidhamini mipira, acha nifanye hivi na vile, uelewa kwamba wewe umekwisha kufuru. Ukifa na hali hiyo, wewe nitakiwa tukakufukie na wala sio kukuzika. Kwa hivyo ewe Muislamu, tambua ya kwamba hija ni lazima. Nenda katekeleze ibada ya hija. Unajua katika akaunti yako una kiasi gani? Je, kinatosheleza kwenda kutekeleza ibada ya hija? Nenda katekeleze na usizembee. Nenda katekeleze, ni lazima kwako, kama vile ilivyokuwa ulazima wa swala, kama vile ilivyokuwa ulazima wa funga, kama vile inavyokuwa ulazima wa haji, kama vile inavyokuwa ulazima wa mambo mbalimbali. Kwa hivyo lazima tufanye hivyo. Khutba ya Sheikh imeishia hapo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.